Wachaje?
Anabella yupo.
Unamwamini? Kwa nini usingemaliza tukaacha wakiwa wako vyema salama wanaongea? Kwa nini?
Ninaamini hilo liko ndani ya uwezo wa Jordan, atalimaliza.
Una hakika?
Hatuna muda, tunachelewa.
Nika, unajua hili ndio
Karibu kae.
Nikae alafu hivi ni wewe kweli? Uliwezaje? Nikikuangalia hata ufanani. Una sura ya upole sana, lakini ndani yako ni mnafiki. Niambie, nahitaji kujua ukweli.
Subiri nikishajifungua.
Anabella, usijidanganye. Humu ndani utatoka, utaondoka Anabella. Kilicho changu kitabaki kuwa cha kwangu. Na tena ukatafute baba wa kumpa huyo mtoto, sio Jordan wangu.
Hicho unachokigombania, kama kweli anakupenda na anakuhitaji, basi angekuweko hapa kuthibitisha. Hivi unajua ni kwa nini amekuacha umekuja peke yako kwangu? Ni kwa sababu hahitaji kunipoteza mimi na mtoto wake. Halafu wewe ni sawasawa na uwanja usiotoa rutuba. Hakuna hata kinachomea. Sioni. Mimi nimebeba mtoto. Umebeba nini?
Hii dhambi utailipia.
Ile mimba ni ya kwangu. Jordan, tumbo la Anabella limebeba mdogo wako, tumbo lake limebeba mwanangu. Najua unaumia, lakini simama imara. Jordan, siku zinakuja na jua litakoma kuchomoza. Mvishe nguo baba yako. Ni muda wa kumstiri baba yako. Sema kiume, sema kiume, sema kiume. Najua inakuuma.
Ni kwa muda gani umekuwa ukinisaliti? Jordan, huyu ni wewe? Niambie kuwa huyu sio wewe. Mwanaume ninayekupenda na kukuamini. Haya ndo malipo yangu?
Hapana Lily, haya sio malipo yako. Naomba nikwambie ukweli.
Unadhani una nini cha kuniambia? Nini utaniambia hapa Jordan? Unataka kuniambia Jinsi alivyokuwa anakufuata chumbani kwako? Niambie. Niambie, uliona yeye ndo anafaa kuwa mama bora wa watoto wako na sio mimi? Niambie Jordan. Uliona yeye ndo anafaa kuwa mke kwako, si ndio? Ulikuwa unanidanganya. Upendo wangu, uvumilivu wangu kwako, haya ndo malipo yangu Jordan. Kwa hiyo natakiwa kukubali kuwa huwezi kuwa wangu tena. Ulikuwa ukinidanganya Jordan. Wewe ni mshenzi.
Hapana Lili, Lili inatosha. Inatosha Lili!